9 mwezi wa 3.
Yeah. Na kama kuna mtu anahisi anaweza kuniloga, anatangaza hapa.
Mali yako inatokea wapi?
Nimezaliwa tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 1996.
Chifu.
Tupe jina la mama tukuroge.
Jina la mama, mamangu anaitwa Josephina John Aule.
Ala! Chifu.
Kwa hivyo waroge sasa.
Yeah.
Nasemaje?
Hakuna mtu anaweza kuniloga mimi.
Wachana na mambo ya bili ya uroge, maanake huyu ndo mganga wa kipindi.
Yeah. Yeah.
Nasema hivi.
Yeah.
Mali yako inatokana na nini?
Mbona nishasema?
Ashasema.
Sasa ngoja tunarudi pale, maanake Wakenya wangetaka kujua, sisi tunaangalia uhalisia.
Eh.
Net worth yako kwa ujumla, mali yako itakuwa ni unakadiria kama pesa ngapi?
Siwezi kunani, siwezi kulink kwamba na mali kiasi gani, lakini pesa ninayo.
Pesa unayo.
Yeah. Alafu huwezi ukanifanisha na kijana yoyote East Africa.
Yako okay.
Yaani kwa vijana wote ambao ushawahi kuwasikia mimi na pesa si mimi na nini, yoyote yule. Usimtaje jina, yoyote hakuna.
Ajitokeze.
Yaani East Africa nzima.
Hata vijana wa forex yao.
Bro, unaozungumzia nini? Yaani hao inatakiwa waje kwangu mimi niwaambie sasa, wewe ili upate hela zaidi kwenye forex, fanya hivi.
Fanya hivi.
Umeelewa? Akija mwingine mimi namwambia kwamba wewe ili upate pesa kwenye biashara yako kuna 1 2 3 fanya hivi, ndo anafanya anafanikiwa.
Ehe. Ehe.
Mimi nimekuwa mbaya zaidi kwa sababu mi mambo ya Mungu nayajua.
Ndio.
Mimi nimezaliwa na babangu.
Ndio.
Babangu ni mchungaji na
Naam.
Naam.
akanifundisha theology. Mimi ni apostle. Si unaelewa?
Yaani Biblia unaifahamu mwanzo mwisho.
In and out, bro.
Naam.
Kwa hiyo Biblia naijua, lakini pia mimi nimesomea masuala ya nanio ya haya, si unaelewa?
Ala.
Nimesoma kabisa.
Gani? Gani?
Maswala gani gani?
Mimi nimesoma kuna chuo nimesoma South. Chuo cha Magic.
Oh.
Kinaitwaje?
South kuna sikutajii, watu wataenda Google.
Ala.
South watawauliza watu wa South wanajua. Kuna chuo cha Magic South.
Okay.
Umeelewa?
Yaani ni magic na sio mazingaumbwe.
Kina sio mazingaombwe, magic kama magic. Ukienda pale wao wanakuuliza wewe unataka nini? Unataka kuheal watu au unataka kufanya tofauti au unataka kufanya mazingaombwe?
Naam.
Kuna unataka uchawi, lakini no, mimi nimechoose kuheal.
Uchawi. Naam. Kuheal.
Yeah, kwa sababu nikikuheal wewe ambaye mbaluko hapo, maybe umeenda hospitalini huko umezunguka, hamna kitu wanaona. Umekuja kwangu nikwambia wewe hii tatizo lako nenda kachukue kitu fulani au nenda tukanywe maji fulani, ukanywe ukapona, tayari wewe ushasaidika.
Umepona.
Nimekuheal. Kwa hiyo mimi napata pesa kwa kuheal. Yaani mimi nikikuheal wewe sikwambii kanipe kiasi fulani, Wewe mwenyewe tu utanitumia, utasema chief, niko hivi ninavyoingia hapa nimetumiwa milioni 1 ya Kenya na mtu ambaye yuko hapa hapa Kenya na yuko kwenye migodi.
Wewe mwenyewe utaona tu baada ya kupona.
Katoka kupiga deal zake, kafanikiwa, akasema wewe chief, embo okota, niko hapo kwenye njia nakuja. Ndio nikasema sasa hii hela sinaweza nikavuta tu chopa hapa hata tatu niende nazo kwenye kipindi.
Na sio kudhulumu watu wala filifinyange na figisu figisu.
Babu, si mambo yote yako open. Mimi niko open.
Alafu wewe mwenyewe uko wazi, haujifichi,
Mimi niko open. Njoo hapa, mimi sijifichi kwa mtu
Haya,
nyumba yako
yote.
chifu, hii kauli inayosema mganga mkubwa Mungu.
unaionyesha.
Mganga?
Mungu, mganga mkubwa Mungu, mitishamba imani.
Mitishamba imani. Sielewi. Mimi sijui, siwezi confirm. Siwezi confirm.
But you believe in God.
Yeah, sometimes I believe in God but sometimes I don't. Unajua kwa nini? Kwa sababu mimi kama binadamu kuna muda nikitumia akili zangu zile kwamba nitumie za kibinadamu Unaanza kuona mbona kama kuna vitu sielewi, kwa sababu Biblia pia ukisoma sana kuna muda inachanganya.
Za kuzaliwa.
Mi nawaambia kuna watu wengi ambao waliwahi kuwa kwenye dini wamesoma theology.
Naam.
Sasa hivi wamebadilika, wamekuwa kama vichaa. Ukimkuta anakaa anaongea unasema huyu chizi au vipi?
Karogwa.
Anasema kuna mmoja anasema nachoka mimi.
Kuna mmoja pale Tanzania anasema nachoka ndugu yenu.
Sasa yule alikuwa mchungaji. Umeona?
Ndugu yenu Clement Mwazambo nachoka mimi.
Alikuwa ni pastor.
Naam.
Umeona? Alikuwa anafundisha kabisa watu. Itakuwa akaona watu hawaendi kanisani.
Naam. Ikabidi atumie akili.
Ikabidi sasa aone sasa hivi najichetua.
Ehe.
Naingia Insta nitafute crowd. Ame crowd chase lakini amepata watu wanamuona ila tu kitu ambacho mimi sikipendi kutoka kwa watu ambao wamesoma nini.
Au sio? Naam.
Sisi ambao tumesoma theology sio watu. Sisi tunakuwa tunajua vitu vingi kiasi kwamba vinatuchanganya. Kuna muda unafanya vitu unaona kabisa kwamba kuna mwingine unamuona anafanya unasema huyu naye amezidi, what is this? Si mnaelewa? Kwa hiyo mimi nimesoma theology, lakini pia nimesomea magic, lakini cha tatu pia nimesoma, siwezi kusema, ngoja niache tu, siwezi kusema, ngoja niachie hapo.
Tunakuelewa. Do you believe in miracles?
Miracles. I believe in miracles but not pastors miracles.
Oh, sio miujiza ya kanisani.
Yeah. Kuna miujiza.
Lakini unaamini miujiza ipo?
Yeah, mi sio naamini, mi huwa nafanya miujiza lakini huwa sifanyi public. Yaani mambo yangu huwa nafanya mwenyewe, sijaamua kuexpose kwa sababu nikia expose watu watazidi. Unajua mi kuna the way watu wakiniona maisha nayoishi, wengine wanasema huyu Illuminati, wengine Freemason, sio.
Naam.
Kila mtu anaongea lake.
Ndio.
Unajua. Sasa mimi ndo ninajijua na mimi ndo ninajua mimi ni nani. So huwa sipendi sana kwa sababu hata mtu akiwa karibu na mimi tu. Juzi kuna msanii mmoja wa Burundi alikuja nyumbani kwangu kusalimia Dar es Salaam.
Naam.
No.
Akarekodi video yuko kwenye gari zangu nje Burundi nzima, wakasema oh, wewe umeingia Illuminati, sijui ni nani ni nani, vitu ambavyo sio, yeah, yani ni vitu vya kawaida kabisa, normal thing.
Naam. Ni vitu vya kawaida.
Kuna vitu sionyeshi kwa sababu najua watu wangu wa karibu watakuwa kwenye doubt. Watu wengi watakuwa kila mtu mfano wewe Bili ukionana mimi watu wanasema oh, Bili kaingia Illuminati,
No.
Naam.
kitu ambacho sio kweli.
E bwana kaka, unaamini kwamba kuna majini duniani na yanatumia binadamu, binadamu wanatumia
Yeah, mimi ninayo binafsi.
majini?
Yeah.
Mwanangu, nakuachia wewe sasa.
Unasema zamu yangu.
Sasa hapo endelea.
Bili nataka niulize kama kuna subiani hapo.
Sasa ngoja niwaambie kitu. Kwenye issue inayohusiana na majini, by the way, majini yapo
Naam.
Ndio.
na majini ni viumbe ambavyo ni kama sisi.
Naam. Hata dini imesema.
Naam.
Ehe, kitu kibaya kuhusiana na majini, watu wengi wanatumia majini tofauti. Kuna mtu anaweza akatumia majini kuheal watu, anaweza akatumia majini labda kuvuta pesa kwa watu, anaweza akatumia majini kumpa mtu ugonjwa, anaweza akatumia majini kumpa mtu uchovu.
Naam.
Mfano Bill, sitaki awe namba moja journalist wapi Kenya. Anatumia jini tu moja la uvivu tu. Yeye akiamka asubuhi anacheka tu na watoto nyumbani, analala, haendi kazini.
Haendi kazi.
Ama anatumiwa jini gasho, anaamua kuwa sio riski.
Anakuwa tu anaamua kuwa nani tu.
Soda anakosa gesi.
Anakuwa anainua tu hivi vidole. Kazi unaacha.
Bwana, kuna siku jamaa alikuwa, kuna mtu alikuwa anataka kuchiti.
Kwa hiyo Bili
Mwanamke akasema nikikuona na mume wangu. Mwanamke huyo anaambia huyo demu mwingine, na kutumia jini mtoto.
Ndio.
Anamtumia jini mtoto.
Mtoto. Yaani anakuwa naye. Najua jini hafi mapema.
Kwa anakuwa mtoto, yeah, sure.
Ama jini mahaba.
Mi watu wengi ambao huwa nakutana nao naona kabisa huyu ana jini lakini huwezi kumsaidia kwa sababu yeye ni kama ameafikiana nalo. Unajua mimi ninapotaka kukuheal Bill, unatakiwa wewe uwe uko sure na kile ambacho mimi nafanya kwako. Yaani uwe 100%.
Uamini.
Yeah. Yaani kwamba mimi nimekuja kwako chifu, nataka uniheal. Nataka maybe mimi nataka kupata mafanikio. Nataka kuwa kwenye mambo yangu, kwenye biashara zangu, vitu viende.
Naam. Ziende.
Umeelewa? Nikikwambia Bill umekwama kwa sababu ya 1 2 3. Clear hivi vitu utakuwa vizuri. Sasa hilo jukumu na kuachia wewe. Wewe usipofanya, usipofanikiwa, is not my business.
Ni shida yako. Yeah.
Yeah.
Umeelewa?
Wewe ushamfungulia bwana hivi hivi na hivi.
Yeah, mimi nimekwambia wewe unatakiwa utembee. Wengi, ngoja nikupe siri moja ya watu kwa nini hawafanikiwi.
Naam.
Watu wengi hawafanikiwi, wanataka mafanikio ya alale usiku asubuhi awe bilionea. Kitu ambacho hakiwezekani. Huwezi ukawa bilionea by night.
They don't trust the process.
Yeah. Kwa sababu huwezi ukawa tajiri kwa usiku mmoja.
Naam.
Hakuna overnight riches, hakuna.
Hayupo. Ukienda kwa mganga kwambia mganga eti chukua hili begi litaenda kujaa hela nyumbani, hiyo ni scam.
Ni uongo.
Uongo.
Haipo.
Okay.
Sijui chukua hiki, sijui utaenda unageuza geuza, mtu anakwambia hakunaga utajiri wowote. Wewe mikono yako na akili.
Ndio unaupata.
Kwanza utajiri unaanzia na akili na kitu unachokifanya. Kufanya kwa wakati sahihi. Kwa sababu kama leo hii Nairobi mvua inanyesha, mtu anaacha kuuza makoti ya mvua au miamvuli, anakuja anakuletea vest, anauza, hatoboi.
Naam. Naam. Hutoboi.
Si umeelewa?
Hutoboi.
Kwa hiyo pia inaendana na
Akili.
Akili.
akili. Kwa hiyo watu wengi hawajui.
Naam.
Mimi ukiachana na kwamba tu ni spiritual healer, bali ni mtu ambaye ninajua vitu kwamba oya, wewe unafeli kwa sababu ya hiki. Umeelewa? Ukiachana na hivi vitu visivyoonekana, huku tu ambako kunaonekana unafeli hapa. Kuna kauli moja wanasema we hide things on plain sight. Kwa hiyo watu wengi wanavitafuta vitu ambavyo viko kwenye maisha yao, hawavioni, vipo.
Hawavioni tu, lakini viko right in front of you yani.
Yani mtu ni tajiri lakini yeye hajijui, kwa sababu kuna mtu kamwaminisha yeye ni tajiri zaidi yake.
Ndio. Kama ni tajiri.
Kwa hiyo anajiona yeye ni mdogo, kumbe yeye pale alipo ni tajiri.
Duni. All right.
Kwa hiyo watu wengi wana hide things kwenye plain sight, alafu wanajiona kama hawako, yani utajiri kwao haupo, lakini ni matajiri.
Bwana, leo utakuwa unapokea mafunzo mengi tu sana kutoka kwa the chief himself.
Niko hapa.
Anaitwa kijana mdogo pesa nyingi Mwakibete.
Niko hapa mtoto
Naam.
Umebeta wapi shekhe?
mdogo. Naam.
Jina Mwakibete ndio jina la kwako.
Yeah, ndo I don't know, but nimebeta Kenya.
Umebeta wapi?
Niko Nairobi hapa right now.
Bwana Godlove Mwakibete akajipatia jina Sultan.
Yeah, Sultan.
Bwana,
Sasa hiyo jina ya Sultan.
Naam.
Kuna mwanamke mmoja tulikuwa tunapendana sana. Babu yake alikuwa anaitwa Sultan. Sasa baada ya kuna mambo yalitokea tu nimetoka kuelezea kwamba mimi kuna mtu watu wakiniona wananiona kama Illuminati fulani hivi chawi.
Naam.
Sasa yeye alikuwa ananifahamu kwamba mimi sina hayo mambo, mimi sio Illuminati wala nani, ni mtu tu ninayejua vitu.
Naam.
Umeona? Sasa kuna mambo yakatokea, watu wakayaunganisha na mambo ya giza, wakasema hapana, huyu mwanaume anatakiwa kuachana naye familia sasa. Sasa lile jina nikasema haina noma, acha niendelee nalo, ila sisi tulikuwa tuko tayari kuachana, ila tukaachana kwa sababu ya familia. So hivyo, kwa hiyo Sultani ilianzia hapo.
Okay.
Kwa hiyo mimi kwa ndugu zangu Waislamu naitwa Sultani Said. Waislamu walininyima mwanamke kwa sababu mimi ni Mkristo, alafu naonekana kama Illuminati. Kwa hiyo nikasema basi haina shida, naweza nikawa Mkristo kidogo, nikawa Muislamu kidogo, kwa sababu Mambo yasonge.
bora mambo yasonge tu. Wanasema kwamba kwa sababu ya mambo yako ambayo unayafanya, umepewa maagizo kwamba usiwahi kuwa na mwanamke katika ndoa ama katika mahusiano. Ukiingiza mwanamke tu mambo yako yanasambaratika. Kweli.
Mbona mwanamke nilikuwa naye na nimeshasema hapa, au hujasikia hiyo kwamba Yeah.
ulikuwa naye?
Lakini si sasa.
Si sasa. Yeah, of course, for this time sio kwamba sina mwanamke kwa sababu tu ya masharti. No. Sina mwanamke kwa sababu sijapata mwanamke sahihi kwenye maisha yangu. Yaani sijaona kwamba huyu ni sahihi kwenye maisha yangu.
Naam.
Yeah, kwa hiyo kama nitapata sahihi, sidhani muda ukifika, kwa sababu hakunaga masharti ya hivyo.
Sahihi ni vigezo, sio?
Yeah, vigezo. Hakunaga masharti. Hata kama ningekuwa kweli, ancestors huaga wasemage usifanye. Wanasema labda chukua hiki kiatu. Mwanamke ambaye kitamtosha hiki kiatu ndo uoe. Ina maana wao wanakuchagulia kwamba huyu utajiri wako ili uendelee. Kwa sababu mimi hapa nikioa mwanamke ambaye haamini kwenye kile ninachokifanya, it means nitapotea, kwa sababu
Kusonga mbele utasonga.
Nitakuwa sina, ataanza kunipoteza ile mood, ataanza kuniambia vitu havifai, oh kile hakiwezekani, hiki kinawezekana, na si mnaelewa?
Tunakuelewa.
Kwa hiyo sintaendelea kuwa hivi nilivyo, nita drop. Kwa hiyo mwanamke anaweza akawa sababu ya kukufanya ufanikiwe na anaweza akawa sababu ya kufanya ufeli.
Bwana, that's a very deep topic by the ambayo tutakuwa tunarudia kisha. Alafu pia watu wengi huibiwa sana hapa Kenya, unaambia unaingizwa kwenye jicho la tatu, unaingizwa kwenye Illuminati. Hayo yote tutakuwa tunadadavua. Na studioni tuko naye the chosen one, billionaire, young billionaire, kijana mdogo, pesa nyingi,
kiongozi wa nguvu ya pesa na jicho la tatu.
Niko hapa.
Tena zaidi.
Niko hapa.
Chief Godlove.
Alafu ukiachana tuko live.
Tuko live.
Ukiachana na hiyo, nina mpango wa kuja kufungua sehemu kwa ajili ya kuwafundisha watu. Yani Kenya ni moja kati ya sehemu ambayo nakuja kuishi, lakini pia na kufungua sehemu ya kuwafundisha watu vitu. Nitaanza na Bill. Nitataka kwanza Bill na Mbaruku waone prosesi zao
zikoje,
zikiimarika.
Wakifika juu hili sasa naona okay, kumbe inawezekana. Kwa sababu watu wengine hawaamini kama inawezekana, wanatakiwa wapate watu wa mfano.
Yaani ni kwamba umefinywa akili kwamba you can't do this.
Yeah.
Yaani limit yako ni kama paka hapa.
Yes.
Lakini kumbe una uwezo zaidi.
Unaweza kufika kule. Kwa sababu kama unawaza kuhusu 1,000 ya Kenya, kwa nini usiwaze kuhusu 10,000?
Yeah.
Kwa nini usiwaze kuhusu 100,000? Kwa nini usiwaze kuhusu milioni ya Kenya? Unapata. Lakini ukiwaza kuhusiana na shilingi 100, utapata 100. Ina maana limit yako inaishia 100.
Okay.
Yeah.
Wanawake unaambiwa kwamba kuna wale ambao wana nyota na wewe na wale ambao hawana nyota na wewe. Ili jambo kweli, na utagunduaje kwamba bwana huyu siye wangu?
Okay. Sasa hapo haitahitajika tena swala la hisia. Ukitaka kuwa na maamuzi ya kujua huyu ni mwanamke sahihi kwangu au sio sahihi, hautakiwi kutumia hisia. Ukitumia hisia utafeli. Kwa sababu watu wengi huwa wanaoa wanawake kwa sababu wanawapenda.
Naam.
Lakini mwanaume hatakiwi kumuoa mwanamke kwa sababu anampenda. Mwanaume anatakiwa kuoa mwanamke anayempenda yeye ili ndoa yake idumu.
Yaani huyu mwanamke afaa mpende huyu mwanaume ndio amuoe.
Exactly. Yaani mfano mimi Harriet Njenga haitakiwa awe ananipenda mimi ili mimi nimuoe yeye.
Naam. Si ati wewe umpende.
No.
Haitaenda.
Mimi nikimpenda Harriet ina maana nitaanza kupoteza muda mwingi kutumia kuhangaika kumkeep Harriet.
Yeah, una lose focus.
Exactly. Sasa hakuna yani si nieleze vipi?
Mwanaume hatakiwi kuoa mwanamke ambaye yeye ndo anampenda.
Okay, Chief, umezungumza mengi tulipoanza na baadhi ya mashabiki wanajiuliza, wewe iwapo itatokea umeoa, unaangalia vigezo gani kwa mwanamke?
Kwa mwanamke. Okay, cha kwanza, mimi ni mtu ambaye sitabiriki by the way. Mpaka sasa hivi sijui napenda mwanamke mweupe au mweusi.
Hujajua.
Sijajua, lakini pia sijui kama napenda mrefu au mfupi, ila mrefu simpendi, sio mwongo.
Bobrisky naye.
Mimi napenda mwanamke angalau anakuwa Yeah, unajua kuna namna
Saizi yako yani.
Anakuangalia hivi.
Anakuwa mfupi fupi. Yaani mwanamke huko huko Yeah, angalau mfupi.
Kwenye buso ana reach up yeye.
Ila kwenye rangi nyeupe na nyeusi sijui, lakini yeah, mimi napenda yani
Utotoni mwako ulikuwa vipi? Maanake utotoni ndio ina determine ukubwani unapenda nini.
Ukubwani. Kwenye utoto nilikuwa napenda wanawake weupe.
Matinginya. Vitu vimekula vikashiba.
Wanawake weupe. Kwanza mwanamke mweupe sio aliyejichubua by the way. Sio yule ambaye amepaka vipako.
Natural. Natural.
Kuna mwanamke ambaye sijui kama mnajua kama kuna mvuto na uzuri. Ni vitu tofauti. Kuna mwanamke anaweza akawa mzuri bili unakutana naye lakini hakuvutii kama anavyokuvutia mke wako nyumbani.
Hana mvuto.
Ni kweli.
Mke wako anaweza akawa sio mzuri hivyo, lakini wewe just uko attracted tu na yeye.
Kuna kitu tu ambacho kinakuvutia kwake.
Hamna hata kicho kitu kioni, lakini tu wewe hisia zako ziko kwake. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya uzuri na mvuto. Sasa mimi napenda zaidi mwanamke mwenye mvuto kuliko mzuri.
Kwa hiyo wewe ni wale ambao mnasemaga, je, wewe ni mrembo au mweupe?
Au mweupe, yeah. Kwa hiyo Kuna mwanamke anaweza akawa ni mweupe alafu sio mrembo.
Kuna tofauti kubwa sana.
Alafu kuna mwanamke, by the way, naweza nikasema mimi napenda wanawake melanin. Yaani melanin naona wananivutia.
Wako vizuri.
Yeah, melanin yani anakaa ngozi kake fulani ka black hivi.
Kametulia.
Na mkitaka kujua kama napenda wanawake melanin, video ya Pipi Jojo inatoka tarehe 1. Inatoka tarehe 1 hii Novemba.
Ndio.
Tarehe 1. Wanawake waliomo kwenye ile video wote ni melanin. Hakuna mwanamke mweupe.
Na wamelipwa vizuri.
Exactly. Na hakuna mwanaume mweupe mule ndani.
Na mbona Bili alikuwa ananiambia eti video unasema imeshutiwa na milioni 550 za Tanzania, kumbe imeshutiwa 25.
Ya Tanzania, ambazo kwa Kenya ni milioni 20 na ngapi? 25.
Bili anasema imeshutiwa tu chake chake hapo Pemba tu.
Bili, ile imeshutiwa sehemu nyingi ujue.
Wewe unamwamini huyu?
Huyu Mbaluksi Mbea. Kwanza wasanii wa kike wanatakiwa wajihadhari kwa sababu wasanii wa kike Kenya, wasanii wa kike Congo, Uganda, Mozambique, Tanzania, Wajiandae kwa sababu yule ni full package.
Ndio. Ndio. Naam. All right.
Pipi Jojo naweza nikasema sio msanii, ni mwanamuziki.
Okay.
Kwa sababu ana uwezo wa kuimba live band, ana uwezo wa kutunga muziki mwenyewe.
Ndiyo.
Kwa sababu nyimbo zake zote mlizozisikia 5 ametunga peke yake.
Ala.
Na jana wako njiani wanakuja hapa, ametunga nyimbo katusikilizisha pale nyumbani, tukasema, what is this? Nadhani hawa mashahidi, wewe umemsikia akiimba jana, sio? Alitunga huyu akiwa naye kwenye gari, katuimbia tukiwa naye. Haya, yule ana uwezo wa yani anaweza kutengeneza biti kwa kutumia mdomo wake, alafu akampa producer atengeneze kwenye Unaelewa, kwenye mashine.
mashine.
Yani kwamba nataka biti yangu iwe ya aina hii, Isound hivi.
Isound hivi. Okay.
Si umeelewa?
Naam.
Kwa hiyo ile ni full package.
Okay.
Sio msanii, ni mwanamuziki.
Zuia. Dakika ni 11 baada ya saa 12 kamili saa Afrika Mashariki. Hii ni Maskani 47. Thank you so much for tuning in msikilizaji. Tupo live kwenye mitandao yetu yote ya kijamii at Radio 47 Facebook verified page, at Radio 47 TikTok, at Radio 47 Instagram underscore Kenya, YouTube and X. Ni Mbaruk Mwalimu, ukipenda Fazama the Storyteller.
Bwana, mimi naitwa Billy Mia, ukipenda niite Yasmini ya Madada, dopest show on planet Earth and some parts of heaven. Hata malaika sasa hivi wanasikiza show mtu wangu, au sio?
I say.
Oya.
Alafu sasa ubaya zaidi kwamba hapo wako na mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, kiongozi wa chama na serikali. Ukiniona mimi jua doo ipo hapo.
Kiongozi wa nguvu za pesa.
Ukiniona mimi jua hapo doo ipo.
Unasema bajeti ya Bili na Mbaruku kuanzia sasa mpaka miaka 10 inayokuja.
Pigo tena zaidi. Uko nayo wewe?
Mimi niko nayo, nimetulia hapa.
Pigo tena zaidi. Bwana msikizaji, fanya hivi. Una fursa kuweza kununua bidhaa katika bei ndogo sana, kati ya shilingi 20 na shilingi 60.
Naam.
Star 466 hash, fuata maagizo mpaka mwisho. Aidha ni pikipiki, gas cooker, bwana, simu, TV ama shopping voucher unaipata kwa kupiga star 466 hash.
Jamani watu wa Likoni, tunakuja siku ya tarehe 29 ambayo ni kesho. Tunakwenda moja kwa moja mpaka kesha ya tarehe 31 pale kwa urahisi zaidi. Make sure kwamba unatokea pale Peleleza PAG. Mama Taifa Eva Molili na mchungaji Boniface Makanda watakuwepo live ukipenda live Ijumaa tarehe 31 Oktoba katika kanisa la Peleleza PAG Likoni. Kabla ya kesha kutakuwa na mikutano ya uvuvio. Jumatano ya kesho Na Alhamisi ya tarehe 30 Oktoba kuanzia saa 11 hadi saa 2:30 usiku. Karibu tushuhudie nuru ya Bwana. Na studioni, msikilizaji, tupo naye. Huyu ni kiongozi wa Jicho la Tatu na Nguvu ya Pesa.
E bwana, nambari yetu ya WhatsApp ipo wazi 0719739487. Kama una swali, kama unataka kuponywa, e bwana, ingia pale. Lakini amesema kwamba yeye anafanya kazi na mifano iliyo hai.
Ndio.
E bwana, kama mimi Bilimia na Mbaruku hatutapona, tajua muongo huyu.
Na tusianze hapo hapo, umeanzia mbali.
Ala.
Kuna msanii ashaitoka ndani ya wiki 2, anafahamika Tanzania mpaka nje ya nchi. Eh?
Hilo nalo neno.
Sasa Pipi Jojo tunavyozungumza sasa hivi anawekwa kwenye piki ya wasanii wakubwa wa kike Tanzania. Ndani ya hizi 2 weeks.
Wiki mbili.
Mbili.
2 weeks nyimbo yake ya Chakacha imepigwa Marekani kwenye kituo cha radio kikubwa sana na zinapigwa mpaka leo. Hapo kuna msanii yuko London. Ametuma anaitwa nani? Ni Mkenya nadhani. Yuko London huko anafanya mambo yake London. Ameposti kwenye akaunti yake anasikiliza Chakacha kutoka Tanzania ndani ya 2 weeks.
Naam.
Tumekaa hapa leo 40, 47 Radio tunazungumza jana mmemoji Pipi Na mnaangalia numbers kwenye akaunti yenu jinsi zilivyokuwa kubwa.
Tumemoji. Zinasonga.
Haya, kuna msanii gani wa kike Kenya, Tanzania au East Africa hii ashai kutoka ndani ya 2 weeks na nyimbo yake ikawa ndo ina trend kwenye hizi bars, sijui radio inapigwa?
Naam.
Nani?
Wasema umemtibu mwenyewe.
Hayupo. Yule nimempika mwenyewe.
Ala.
Na kwenye video ndo mtaona kwamba kama kupikwa kapikwa. Yaani video tarehe 1 Novemba.
Naam.
Waangalie video wataona Pipi anaenda kuamsha game la mziki.
Chifu.
Naam.
Sababu ya wewe kuja Kenya ilikuwa simu tulioipiga hapa tukikuuliza kuhusiana na madai yanayosemekana pale Tanzania kwamba inasemekana yule mtoto wa kike wewe umemchukua, wengine wakidai kwamba ni mwanao wa halali, ulikuwa umemficha, wengine wakidai kwamba yule mpenzi wa kwako mnatoka kimahusiano, ukasema utakuja mwenyewe Kenya kuja kuyaweka wazi na kuyanyoosha.
Tuanzie hapo hapo.
Tumbua majipu baba.
Tuanzie hapo hapo. Wengine wanasema mtoto wangu, mimi na miaka 29, Pipi ana miaka 16.
Naam.
Tunaweza tukakalculate. Kipindi hicho zinaweza zikawa zilikuwa bado hazifanyi kazi. Haya, hilo nimeua.
Hata pia ulikuwa watoka kama si pwani bado wakati huo.
Unasema bado
Hilo swala la kutembea naye naomba tu hilo swala la mtoto.
Ubaba wa shingo ulikuwa huja kutoka.
Swala la mtoto tuliue hapo.
Naam.
Haya, tunaenda swala la pili, wamesema anaweza akawa ni mpenzi wangu, si ndio? Haya, wengine wanasema mimi siruhusiwi kuwa na mwanamke kwa sababu ya masharti, si ndio?
Yes.
Sasa hapa tuamini lipi?
Ah, wewe tuaminishe.
Niwaaminishe.
Wewe tuaminishe.
Pipi ni binti ambaye mimi nilimpata kwa TikTok live.
Online.
Mimi nina live yangu ambayo huwa naingia usiku. Sasa hivi nimeacha, baada ya kuumia mkono niliacha. Nilikuwa nikiingia live usiku nikisikiliza matatizo ya watu na kutatua papo hapo. Na Wakenya wengi ambao wanaingiaga live, Watanzania, Wakongo, na nafikishaga watu karibia 50,000 wanakuwa wako live wakisikiliza, Wanafuatilia kwenye hizo live zangu.
Wanafuatilia.
Nadhani kesho usiku nitaingia live nikiwa hapa nikitoka, kwa sababu na sasa hivi natoka naenda napata flight ya kwenda Tanzania. Si unajua kesho tuna uchaguzi.
Yeah, tarehe 29.
Naenda kupiga kula. Nikishamaliza kupiga kula tu napanda zangu flight narudi, kwa sababu bado sijamaliza huku.
Okay.
Nini. Kwa hiyo kesho usiku nitaingia live nikiwa hapa hapa Kenya.
Naam. Mbona yeye? Mbona si mtu mwingine?
Pipi?
Naam.
Sawa. Kuna watu ambao wanahitaji msaada wa kupewa tu pesa afu kawaacha waendelee na maisha yao.
Kama
Sio?
Shehe.
Yule ndugu yangu. Yule ndugu yangu.
Mbona mimi sijamtaja na namjua wewe?
Sawa, ngoja sasa kwanza.
Msimtaje, tutamuingiza mjini.
Ngoja.
Asante.
Ngoja. Iko hivi, iko hivi.
Naam.
Kuna watu ambao ukikuta wakiingia live wao shida yao direct Maokoto.
Maokoto.
Hawana shida nyingine.
Naam.
Kuna wale ambao wana shida wanataka uongoze kwenye maisha.
Naam.
Sio? Na kuna wengine ambao wana shida wanaona wewe ndio mtu ambaye una uwezo wa kuwasaidia. Kwa nini nimsaidia Pipi?
Ndio.
Pipi alienda kwenye vituo karibia vitatu vikubwa Tanzania. Akaenda, alifanyaga challenge moja ili trend sana. Akaomba video kwamba yani awaambie Watanzania waniombe mimi nimsaidie. Yani yeye katoka ushago akijua kabisa nikienda Dar es Salaam nikimtafuta Chief Godlove akinisaidia mimi nitakuwa mkubwa.
Nitatoboa.
Umeelewa?
Ndio.
Sasa kwenye ile imani yake, kama mwanzo unakumbuka nilisema uwezo ukamsaidia mtu asiyetaka msaada.
Naam.
Nikasema mimi huwa namsaidia mtu ambaye yeye yuko tayari hata kuheal na kuheal mtu ambaye Uko ready.
Kusaidiwa.
Naam.
Kwa hiyo Pipi anaenda kuwa ni definition ya kitu ambacho nimekisema mwanzo. Kwa hiyo yeye alienda straight forward kwamba mimi sijaja hapa kwa ajili ya pesa. Nimekuja hapa mama yangu ni mgonjwa.
Naam.
Mimi nimeacha shule.
Naam.
Nimekuja Kariakoo kufanya biashara mbili tatu, niokote 2000 3000 kwa ajili ya kumtibia mama na kulipa kodi ya nyumbani. Mtoto wa miaka 16.
Tayari ana akili hiyo yani.
Ana akili hiyo.
Ya kutafuta.
Na yuko kweli mjini.
Naam.
Na hajajiingiza kwenye makundi ya kwamba yamemharibia mambo ya usichana na nini.
Naam.
Bado yuko anaongea, unajua kabisa huyu ni binti ana akili. Wale ambao nilikuwa nao live pale wakasema huyu binti unatakiwa kumsaidia. Nikamwambia na kutumia milioni 3 ya Tanzania pale pale live. Sawa?
That is 150,000 Kenyan shillings.
Sikumtumia. Nilivyokata live nikamwambia njoo ofisini, mimi nina Chief Godlove Foundation. Nikamwelekeza, nikampa location, akafika ofisini. Nikachukua story yake, anielezee uhalisia wa maisha yake.
Naam.
Nikamwambia mpigie simu mamako nimsikie. Nikamuuliza maswali Pipi, nikamtoa, nikamuuliza maswali mama yake aliyoyaongea Pipi ili ni confirm. Akaconfirm ni uhakika.
Akathibitisha.
Na hana ndugu, yani baba yake alimkataa akiwa mdogo kwamba sio mtoto wake. Lakini pia ndugu wale wa upande wa mama na wa baba, kutokana na mama yake kuwa anaumwa, aliugua nani,
Afya ya kiakili.
Afya ya akili na nini, kwa akatengwa. Yani ina maana Pipi yeye ndo ana wadogo zake watatu nyuma wanamfuata. Kwa hiyo yeye ndo akakaa kama
Ndio tegemeo.
Breadwinner.
Yeah. Sasa kunipa ile story nikawa nimekuwa yani nimeguswa.
Umeguswa.
Sasa kumpa milioni 3 Tanzania, nikasema no, natakiwa nimpe milioni 6. Aende akalipe kodi ya mama yake, anunulie chakula nyumbani, aende akarekodi na nyimbo hata 6 aniletee.
Hiyo ni 300,000 ya Kenya.
Uzisikize.
Ya Kenya.
Naam.
Nikampa. Akaondoka. Alivyoondoka kaenda akarekodi nyimbo. Siku ya kurudisha nyimbo alinikuta nilikuwa nimekaa na brother mmoja Chidi Benz. Najua mnamjua Chidi Benz.
Mfahamu.
Chidi Benz.
Ni msanii.
Kitambo alikuwa anaitwa Chidi Vits, lakini sasa hizi
Sasa Chidi Benz.
Sawa. Sasa alifika kutusikilizisha nyimbo, tulivyosikiliza Chidi akasema huyu mtoto ana kitu. Na ukiachana kuwa na kitu, huku nje kuna watu wako pale juu ambao hawataki mtu yoyote kufika pale. Wewe chifu una nguvu, ukiachana na pesa na nini, una convincing power. Wewe ni mtu ambaye kwenye mitandao yako tu ya jamii ukiweka mambo yako maana mi huwa na post lifestyle. Yaani mimi na post maisha yangu ya kawaida ya kila siku. Ndo na, yaani mimi wafuasi wangu ni mashabiki wanaofuatilia maisha yangu.
Naam.
Sawa. Kwa hiyo akasema hautakiwi umsupport tu kwa hela. Huyu unatakiwa umshike, umchukue kama mtoto wako. Sasa yule ni brother ambaye mimi namuheshimu, nikasema oh, okay, I can do that.
All right.
Naweza kufanya hivyo. Baadaye nikataka nimsaidie mimi nikiwa chini ya maji. Yaani ile nimpe hela, nikupigie labda Willy ni nani Bili, nikwambie Bili Mbaruku, binti anakuja hapo mumsupport.
Hebu msupport huyu.
Lakini nikasema no, kwa nguvu iliyopo nje huyu kwa hate Watanzania wengi, wasanii, waigizaji na watu wengi wana hate sana.
Naam.
Yaani hiyo iko wazi. Yaani hawataki mtu afike sehemu. Ni watu ambao wanataka, na kama ukifika
Ni wanataka wao tu.
Wamekuwekea limits.
Upige magoti utembee kwao ili kesho aseme wewe si tulikusaidia.
Unyenyekee.
Sasa hiyo mimi kwangu haipo kwa sababu sijai kuomba msaada kwa mtu yote. Ndio maana mnaona navimba, ndio maana najiaminia.
Unajiaminia. Naam.
Kwa hiyo nikasema okay, huyu nikisema mimi niwe nyuma nimsupport aende mwenyewe hatafika. Kwa hiyo mimi natakiwa nisimame mbele. Ndio maana hata simu, nikipiga napiga mimi.
Kajiingiza mzima mzima.
Bili mtoto anatakiwa aje kwenye interview. Tunafanyaje?
Okay.
Simeelewa?
Yeah.
Haya, na mbele kwamba mziki wake na upush mimi mwenyewe ndio maana umefika hapa. Ina maana kama angeenda yeye sidhani kama angekuja hata kufanya interview hapa.
Ingekuwa ngumu.
Ingekuwa ngumu.
Ingekuwa ngumu kufika.
Makes sense.
Kwa hiyo vipaji vizuri huwa viko chini ya maji huko. Inahitaji mtu wa kuvichukua kuvileta sasa.
Kushika tu mkono.
Yeah.
Bwana Chifu, tuingilie katika masuala ya Tanzania. Sisi hapa hivi kuna mambo mengi ambayo tumesema kuhusiana na Tanzania. Tumeona watu wanatekwa, tujua wanapelekwa wapi, viongozi wa kisiasa, wafanyi biashara, watu ambao ni kutetea haki za kibinadamu. And right about now mpaka Amnesty International imetoa tamko kuhusiana na madhila ambayo yanafanyika pale Tanzania.
Ndio.
Mama Samia Suluhu, mama Kizimkazi, kazi anaifanya Tanzania ama la?
Na utusaidie kudemystify yale mengi ambayo wanaharakati pengine na watu mitandaoni wanazungumzia kuhusu hali halisi Tanzania ikoje. Wewe kama Mtanzania.
Sasa, Mimi nataka nifanye kitu kimoja. Unajua moja kwa moja natamani niwachukue nyinyi Na hii kipindi chenu, twende Tanzania nikawaonyeshe uhalisia wa mambo yalivyo Tanzania.
Naam.
Naam.
Tanzania hakuna haya mambo ambayo yanaendelea kwenye mitandao. Unajua, kwa mfano kama ndugu zangu wa Kenya, mimi wa Kenya nawapenda sana na ni watu ambao wananifuatilia na wananipenda.
Naam. Naam.
Naamini hivyo. Kuna muda tunapishana pishana nao kwenye mitandao, lakini ndo mapenzi yalivyo, kwa sababu
Mnakwazana.
Normal hiyo.
mahusiano hamwezi mkawa mmenyooka tu hivi. Lazima kuna muda wa mgombane.
Naam.
Kuna mambo ambayo mimi kama open minded mtu akiniletea kunijaza kuhusiana na hali ambavyo mnaiona, najua kabisa kwamba hii ni uongo, hii ni ukweli. Mama Tanzania amefanya kazi kubwa sana.
Naam.
Na kurudisha nyuma, sisi tulifiwa na rais akiwa madarakani,
Naam.
Magufuli.
Yeah, mama akiwa makamu wa rais, baadaye akawa rais, akiwa mama wa kwanza kuwa rais wa Tanzania.
Makamu wa rais. Naam.
Naam.
Tulikuwa tuna majonzi sana kipindi hicho, tulikuwa ni kipindi ambacho ni kigumu sana. Nchi ilipitia mambo mengi magumu, lakini toka kipindi hicho mpaka sasa hivi mshaisikia kuna vita, kuna njaa, kuna chochote Tanzania? Hakuna hicho kitu ndani ya miaka 4. Lakini ndani ya miezi 3 watu wanaibuka, wanakoibuka wanasema, oh, mama fai, mama si nini, mama si. It's all lie. Yani ni drama zinatengenezwa.
Unasema hii ni creation.
Yeah, ni watu wamekaa sehemu, walikuwa maybe kuna mtu alikuwa anatamani kuwa pale ambapo mama yupo, huenda alikuwa anatamani kuwa na yeye atakuwa rais ndani ya huu muda, Exactly, atafeli mahali.
Naam. Ama alidhani mama anaweza feli mahali.
Kwa baada ya kuhisi au kuona kwamba mama hakuna alipofeli, wanatengeneza hizo.
Lakini chifu, hawa watu ambao wanatekwa ama inasemekana kwamba wanatekwa na taarifa zinatokea kwamba huenda ikawa wanatekwa na maafisa wa polisi, hizi ni stori za kweli ama ni stori za uongo? Maanake hata hapa nchini Kenya wapo wanaharakati ambao walikuja Tanzania na baadhi yao walirudishwa Kenya wakiwa hali mbaya sana.
Okay, sasa mimi nikuulize swali.
Naam.
Mi naweza nikatoka Tanzania alafu nikaja kuprotest Kenya kwa faida gani? Hawa wengi wanaojifanya ni human rights, wanajifanya sijui nini nini defender, ni watu ambao wanalipwa.
Ala.
Si umeelewa? Anakuja Tanzania kuleta kuprotest kufanyaje? Kwa sababu anapewa finance. We Mbaruku, kwa mshahara unaopewa kwenye ile redio yako, unaweza ukatoka hapa kuja Tanzania kwa uchungu gani ulionao na Watanzania wewe?
Lakini human rights maana kwamba ni haki za kibinadamu.
Ngoja, sawa. Wewe una uchungu gani na Watanzania kiasi kwamba utoke Kenya uje Tanzania kuprotest au uje Tanzania kusema fulani ni mbaya?
Love is love, bro.
Ukiangalia ngoja, watu wengi wanaomsema mama ndio wale wale waliokuwa wanamsema Magufuli.
Ni majirani. Naam. Ala.
Si umenielewa? Lakini Magufuli kwa sababu hayupo anasema alikuwa mwema. Si umeelewa?
Afadhali Magufuli sasa.
Ehe, ukitoka hapo kuna mzee wangu mimi siwadanganyi. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao si nisemaje. Katika ngoja nisiliseme ili au nikae kimya.
Liseme.
Nisiliseme.
This is a free space, bro.
Nisiliseme, ni free space.
Haya, fanya hivi.
Ngoja nikwambie kitu Mbaruku.
Liseme.
Mbaruku, ngoja nikwambie.
Ndio.
Umeona Kenya.
Naam.
Kenya wanaletewa taarifa tofauti na ilivyo Tanzania.
Naam.
Cha kwanza, yeah.
Is it?
Tanzania ni nchi tuna amani sana. Hizo mambo hatuna. Na kama kungekuwa kuna haya mambo mengine yote yanayotokea, basi hata mimi ningekuwa mmoja kati yao, kwa sababu ni mmoja kati ya mtu ambaye nina influence sasa hivi Tanzania. Huwezi ukanifananisha na msanii na mwigizaji na mtu yote. Mimi nikiwa na jambo langu nikisema leo nazima internet, najua nini nibonyeze nizime internet.
Naam.
Sio kuzima internet kwamba eti internet nitaenda nitabonyeza izime. Najua nini nifanye ili mambo mengine yote la kwangu lionekane.
Yakae chini.
Sio, umenielewa vizuri?
Kaka, tukiangalia masuala ya kuchimba migodi, hii masuala ya madhahabu na madini, masuala ya makaa ya mawe, pia kulikuwa kuna tetesi kwamba hizi tenda zimepewa watu wachache na sio wale wananchi wa kawaida ambao walikuwa wanafaa wapate hizi tenda.
Brother, hizi zote nakwambia ni propaganda.
Naam.
Yaani ni propaganda ambazo zimetengenezwa na watu. Mimi hao unaosema wa migodi ni wanangu. Na hawana ndugu.
Unawafahamu.
Yeah, hawana ndugu. Kuna Chunya huko, kuna Geita, kuna wapi, kuna na wafahamu vizuri in and out. Ni wanangu, yani watu ambao tunapiga nao story.
Okay.
Wengine hawana ndugu hata serikalini. Si umeelewa?
Lakini wanapewa tenda na Wanalipa.
wanapata hela. Cha msingi,
Wanalipwa. Wanapata tenda za serikali na wanafanya wanalipwa.
Tenda za serikali kwenye nini? Au amezungumzia migodi?
Migodi.
Sasa migodi si ni watu wachimbaji wadogo wadogo ambao wanazungumzia.
Naam. Yes.
Sasa wanapewaje tenda ya serikali wachimbaji wa gold wadogo wadogo?
So lakini wameruhusiwa kufanya biashara
Wao ndo wanatakiwa wachimbe.
Wanafanya biashara zao.
Yeah.
Okay.
Wanafanya biashara zao kwa uhuru na amani.
All right.
Na naingia hapa kwenye radio, kuna mmoja kati ya kijana wangu wa Nguvu ya Pesa Jicho la Tatu.
Naam.
Yuko kwenye hiyo migodi huko Geita. Nimetoka kuzungumza naye hapo. Ni mdogo, yani sio mkubwa. Ni mdogo, yani wale wachimbaji wadogo wadogo ambao wanapata milioni 100, milioni 200, 300. Tukizungumzia wakubwa ni wale ambao wanapata mabilioni, billions of money. Sio? Sasa kama hawa wanapata hizi milioni 100, 200, milioni 300, tunawazungumzia wachimbaji migodi gani ambao wame nini? Kwa sababu huyu hana ndugu hata serikalini. Wala hakuna, yani hata diwani hana.
Ni yeye kama yeye.
Diwani huku ni nani? Diwani Kenya ni tumzungumzie nani?
MCA.
MCA.
MCA, naam.
Hana huyo mtu, hata mwenyekiti wa kijiji hana ndugu yake ambaye yuko huko serikalini.
Oya chifu, jambo lingine ni kwamba wanasema wakati wa Magufuli hela ilitoka kwa matajiri ikaenda kwa watu wa chini. Lakini wakati mama amechukua hatamu sasa ilikuwa vice versa, kwamba sasa hela ikatoka kwa maskini ikarudi kwa matajiri.
Ngoja nikwambie kitu. Sasa hivi Tanzania sisi watoto wa mama ntilie. Mimi ni mtoto wa mama ntilie. Mama yangu mimi ni muuza mgahawa, baba yangu mchungaji. Ambaye kwa mwezi anapewa posho, halipwi mshahara. Mchungaji wa kawaida analipwa 170,000. Kwa pesa ya Kenya ni 170,000 ni elfu saba.
7,000 ama 6,500 hapo.
6,500. Sio? Mama yangu ni muuza mgahawa. Mimi sina ndugu serikalini. Sina mjomba, sina shangazi, sina baba. Lakini pesa napata 1,000, 2,000, 3,000 zipo. Sio? Na sijawahi kupita Tanzania nikasema eti kuna yule maskini kwamba huyu ni maskini. Unajua kuna baadhi ya nchi zina tajiri na maskini. Sio? Lakini sisi kwetu kuna tajiri, kuna mtu wa kati ambao ndo sisi sasa.
Wastani.
Naam.
Sio? Alafu kuna wale wa kawaida, maisha ya kawaida.
Sasa wewe mtu wa kati wewe.
Sisi ni watu kati.
Wa middle class.
Ukizungumzia matajiri kuna wale sasa Sio mnaelewa?
mabwenyenye.
Wale sasa sisi ambao hizi milioni mia ngapi ngapi hizi zinapita, yani zipo. Kwa umri wangu mimi sio naelewa. Sasa kuna wale wazee.
Naam.
Sasa Tanzania, Tanzania kama Tanzania, nimekuwa nikiona video zenu nyingi mnazungumzia Tanzania.
Naam.
Naam.
Lakini mnazungumzia in different ways. Kwa maana gani? Natamani tuondoke wote twende Tanzania mkaone uhalisia. Tanzania tuna amani. Yaani Tanzania haina hivi vitu ambavyo huku nje mimi naviona kwa hao watu wanavizungumzia.
Chifu, hapo kwenye amani, baadhi ya Wakenya wanahisi kwamba Watanzania sio hii miaka yote sio kwamba eti wana amani. Watanzania waoga. Hiyo ni dhana. Pili, wanasema kwamba hata labda kwenye kule kupigania uhuru na kupigania haki miaka ile ya wakoloni, labda mlikuwa na lugha gongana, kulikuwa na language barrier, wakaona wakoloni wacha tuachie hawa.
Wataenda wakichoka.
Ngoja niwaambie kitu. Ngoja niwaambie kitu. Mnajua sisi tumelelewa kwa maadili. Hata mtu akionekana anatukana tunamshangaa. Si mnaelewa?
Okay.
Sisi tumelelewa kwenye maadili mazuri.
Naam.
Alafu pia hatuna njaa. Yaani mnatakiwa mlielewe hili.
Naam.
Food basket ya Tanzania imejaa.
Hakunaga maandamano ambayo watu wanapanga kwamba siku fulani tutaenda kuandamana. Si mnaelewa? Kama watu wangekuwa wana nini, yani kwamba wangekuwa tayari tu papo unashtukia hawa hapa. Si unaelewa?
Ya kupangwa ni ya uongo.
Ya kupangwa ni ya uongo, ni watu ndio wamekaa wanawashawishi. Yaani mimi natengeneza conflict ya kwamba mtu fulani aonekane mbaya ili wewe na wewe umchukie yule mtu.
So unasema ya kupangwa ni biashara.
Exactly.
Okay.
Lakini ile ya kweli kweli hata wewe ungejitokeza.
Hata saa hizi unajitokeza unaenda.
Kwamba sasa oya sisi tu, yani kuna kitu kimewachukiza.
Naam.
Naweza nikamwambia kuna mzee wangu mmoja ni mwanasiasa, simtaji jina.
Naam.
Aliwahi kusema wapinzani ni wazubavu. Ni wazubavu kwa maana gani? Ni watu ambao hawana mipango, hawana plan, hawana ushawishi.
Ndio.
Naam.
Ndio.
Yani wamepoteza nini tuseme? Ushawishi kwa nini?
Influence.
Wamepoteza influence, wamepoteza convincing power. Kwa sababu jana nimeona kuna wapumbavu wameandamana Tanzania. Maandamano yao wanasema wanataka maandamano. Sasa wewe unaandamana,
Wanaandamana kuomba ruhusa ya kuandamana.
Tunataka maandamano. Sasa wewe huoni yani hawana kitu. Haya, mfano unamuuliza, unaambia sawa, wewe unataka nchi yako. Tukikupa unaipeleka wapi? Yaani hiyo nchi unaosema wewe unaichukua, unaipeleka wapi? Ndani ya miaka 4 ya mama ambayo amekuwa madarakani.
Naam.
Mimi ni sio muongo. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao nimelelewa kwenye mazingira magumu sana. Kwenye kijiji chetu kuna baadhi ya vitu vilikuwa hakuna.
Ndiyo.
Lakini kipindi cha mama nimefika, yeye kama mama, achana na kipindi cha Magu.
Ndio.
Mama ametuletea shule kila wilaya. High school. Si mnaelewa?
Naam.
Zaidi ya bilioni 4, bilioni 5 kila wilaya.
Naam.
Sasa just imagine wilaya ziko ngapi? Alafu hizi ni shule za kike.
Ndiyo.
Kwamba mabinti wa kike ambao walikuwa hawawezi kusoma kwa sababu wazazi wao hawana pesa, kusingizia hawawezi kuwasomesha wakaolewe. Mama kajenga nyumba kajenga shule Kila wilaya, tena ni high schools.
Ndio.
Si mnaelewa vizuri?
Naam.
Kafanya mambo mengi makubwa Tanzania hatuna. Yaani ndo maana ile ukiona hata hawa watu wanao insist watu waandamane, hawana topic ya kwamba wanampinga mama direct, kwamba Exactly.
Hawana ajenda.
Kwa sababu lazima wangekuwa wana kitu kwamba sisi hatumtaki Bili kwa sababu Bili anafanya 1 2 3 4 5.
Lakini hao hawana.
Hawana.
E bwana Chifu, katika kura za urais kama hizi inafaa kuwe na candidate katika vyama tofauti. Kama hapa kwetu Kenya 2022 kulikuwa na Ruto, kulikuwa na Raila, kulikuwa na Wajackoyah, kulikuwa na Mwaure, yani wako wanaonekana, IEBC ishawapitisha kwamba watakuwa wanapambania. Pale Tanzania tunamwona mama tu. Je, kuna wengine? Maanake mimi siwajui personally.
Sasa Bili, nyie mmechagua kumuona mama tu kwa sababu ndo anaonekana.
Naam.
Mama anagombea dhidi ya nani?
Serious, serious, ngoja niwaambie. Ngoja niwaambie.
Mama anagombea dhidi ya nani?
Kuna watu zaidi ya 25 sijui wako kwenye na serikali hiyo hiyo ambayo wao
Ala.
Mbona hawajitangazi?
wanaipinga ndio imewapa hela.
Ala.
Kwa sababu serikali ndio ambayo inatoa hela hizi finance za watu kwenda kugombea urais.
Kupiga kampeni.
Inatoa kwenye vyama.
Political parties zile.
Sio. Haya, wako karibia 25 sijui.
Hebu tutajie watano.
Wanazunguka. Ah, sasa mimi sijawazingatia. Sijawazingatia. Mimi ngoja.
Sijaona, lakini unatuhakikishia kwamba wapo.
Wapo 25 Bili.
Katika ile karatasi ya kura.
Baruku. Wapo. Tena nilikuwa mimi na kuna watu nilikuwa nawafundisha namna ya kupiga kura asubuhi, by the way. Nilikuwa nacho hicho, wako 20, karibia 25.
Chifu, unatutafutia hao watu.
Sasa kingine.
Naam.
Bili, ngoja niwaambie kitu nani.
Ndio.
Mfano, nyinyi hapa si ndo 47 Radio, sio? Kuna radio nyingine mnaweza mkawa ndo mnashindana shindana, sio?
Naam.
Siku radio nyingine wamesema sisi hatutapeleka vipindi vyetu kwa sababu wasikilizaji mnasikiliza 47 Radio kila siku. Nyie mtashusha na nyinyi kwamba na sisi
Kwa nini tushushe?
Kazi itaendelea.
Kwa nini?
Sasa mbona mnaongea mambo ya kijinga sielewi? Mimi sielewi mnaongea nini?
Marubani!
Hii sasa ndio inabamba.
Yaani kitu ambacho hakieleweki. Yaani eti ngoja, ngoja.
Oya chifu, umeshinda.
Mtanzania mmoja alikotoka, anakuja Tanzania anasema
Umeshinda bro.
Naam.
no nini no nini. Kwamba sisi na sisi sasa Watanzania wote ni wapumbavu tufuate anachotaka yeye. Hatuwezi kuwa hivyo.
Chifu.
Na ndio maana kuna pande mbili.
Naam.
Ndio maana hata kwenye timu kuna timu lazima kuna Simba, kuna Yanga.
Naam. Naam.
Kwa hiyo mimi kuchagua kuwa Simba Mapenzi yangu.
Ni mapenzi yako. Okay.
Haijalishi Yanga anatakiwa kunichukia.
Okay.
No.
Na sio lazima ufuate anachotaka yeye.
Mimi nampenda mama.
Chifu.
Naipenda CCM.
Chifu.
Na mimi CCM imenifanyia mambo mengi makubwa kipindi ambacho niko huko.
Naja hapo. Naja hapo kwa CCM. Na sisi hatuna chuki yote na mama.
Aha.
Sisi hatuna chuki yote.
Sasa na msiwe mna yale Haya, tuendelee.
Ndio maana tumekuita wewe. Maanake tungekuwa tunataka kuendelea na mambo ambayo unasema tunaendeleza, tungeamua tu basi tumtafute Mange.
Sawa, Sawa sawa, tuendelee.
Chifu, ulitaka kuwa mbunge kupitia tiketi ya chama tawala cha CCM.
Yeah.
Kuliendaje?
Aha, sikuchaguliwa kuwa mmoja kati ya wania
Wagombea.
Okay.
Wagombea.
Naam.
Mimi ile sikuichukulia kama ni disrespect wala kwa sababu CCM ni kubwa kuliko mimi.
Naam.
CCM ni chama tawala ambacho ni jitu. Yaani ukizungumzia CCM unazungumzia kitu tofauti. Si unaelewa vizuri?
Naam.
Mimi watu wengi mwanzo nilikuwa sijajiingiza sana kwenye chama.
Alright.
Nilikuwa ni mtu ambaye kipindi nakuwa nilikuwa na wasapoti watu ambao wanagombea urais. Hata kampeni za Magufuli nimepiga sana.
Oh, ulikuwepo.
Hata mkiangalia kwenye peji yangu ya Insta pale kuna picha nimeonekana nimevaa shati ya Magufuli nikiwa na umri mdogo.
Naam.
Si umeelewa?
Naam.
Nimepiga sana kampeni za CCM.
Ndio.
Kwa hiyo hapa katikati nilikuwa niko busy sana kutafuta hela kuliko kujiunganisha na nini?
Naam.
Na chama. Haimaanishi kwamba sikuwa mwanachama. Sasa CCM ina katiba na kanuni zake ambazo inafuata.
Naam. Alright.
Kwa hiyo mimi kwa kuto kujiungamanisha ile muda mrefu, nimeonekana natakiwa nisubiri.
Wakaona wengine bora.
Sio wakaona. Ndio ndivyo ilivyo, kwa sababu huwezi ukawa ulikuwa ndio hapa nyumbani kwetu, wewe ulikuwa ni mmoja kati ya memba. Umetoka umeenda huko umekaa muda mrefu, baada ya chakula kimepikwa ndo unakuja hatukukuwekea wewe sahani yako hapa. Sio umeelewa?
Kidogo.
Inaeleweka.
Kwa hiyo sikuchaguliwa sio kwamba sina vigezo, hapana. Kwa hiyo kama sikufaa ile muda huu naweza nikafaa Yeah.
Utafaa 2030.
E bwana, kwa sababu ya muda tuna kama dakika 5 hivi. Jicho la tatu na nguvu za pesa ni nini?
Okay.
Maswala ya kutengeza hela, tunatengeza vipi?
Na.
Je, ni kama Illuminati watu wana join ama vipi?
Hiyo ni very tough question. Hiyo ni very tough question, lakini nguvu ya pesa jicho la tatu naweza nikaielezea in different ways.
Naam.
Kila mtu kwenye mwili wake ana nguvu zake binafsi ambazo zipo kumsaidia. Kuna mtu ambaye mfano we Billy au Mbalu, kama hamkuzaliwa kuja kuwa journalist, mngeforce kuwa journalist, mngekuwa unknown journalist. Si mmeelewa vizuri? Mngekuwa hamfahamiki.
Naam.
Wala mimi na nyinyi tusingekaa kuzungumza leo hapa. Ningesema kwamba Billy na Mbaruku level zao ndogo, siwezi kukaa nao kujadiliana nao chochote. Lakini tumekaa tunaongea kwa sababu tayari mmepita kwenye njia ambayo mlistahili kupita, ndio maana mna success. Kwa sababu pale Blaza yuko vizuri, Mbaruku mko vizuri, si ndio? Kwa sababu mmepita kwenye right way. Sasa kuna watu ambao hawajijui, wanajaribu kila kitu kinagoma.
Hawajajitambua.
Yeah, yani hajui yeye ni, si unaelewa? Ana force kupita njia ambayo sio sahihi.
Hajui wapi ndio atatoboa.
Sasa kila mtu kwenye maisha anahitaji mentor. Anahitaji mtu ambaye anaweza akamuongoza. Bili, huwezi ukaniambia huna mtu ambaye mambo yakikukwama lazima umpigie uongee naye.
Yupo.
Huyo mtu lazima uwe naye. Mbaruku, hauwezi ukaniambia kwamba mambo yako ukiwa huyaelewi hamna mtu wa kumpigia uongee naye.
Yupo.
Yupo.
Naam.
Kwa hiyo kwenye maisha tunahitaji mentor. Tunahitaji mtu ambaye anaweza akatusikiliza alafu akatupa. Kwa hiyo nguvu ya pesa na jicho la tatu haimaanishi kwamba utakuja mimi nitakupa begi kwamba limejaa hela. Haijalishi mimi ukija kwangu eti nitakwambia jumba hilo hapo la kifahari nimekupa. Hakuna kitu kama hicho.
Unamfungua akili mtu.
Na kufungua akili na kukuonyesha vitu ambavyo macho ya kawaida hayawezi kuona.
Unamzibua.
Exactly. Kwamba sasa wewe acha upofu. Ni sawa na leo kipofu hana macho ukawa unamwambia kuna gorofa. Gorofa ni nini? Haoni. Lakini the moment umemfumbua macho ameona, anajua okay, kumbe gorofa ni hili.
Naam.
Na nikiambiwa nipande naweza nikapita kwa lift au kwa ngazi. Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo kuna watu ambao wana force sana kupata mafanikio, kupambana, kupata pesa, lakini wana force kwenye njia ambazo sio njia zao.
Ndio.
Kwa hiyo Exactly.
Kila moja kwa njia yake.
Ni sawa na kuna mlango ule, alafu Billy anatakiwa atoke nje, anataka kupita hapa.
Ndio.
Ngumu.
Kwenye kipembe na hakuna mlango.
Si umeelewa? Hakuna mlango, hawezi kupita.
Alright.
Maybe labda awe mchawi ndo atapita kwenye kona pale. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo nguvu ya pesa na jicho la tatu ni vitu ambavyo mtu anafundishwa, anaonyeshwa ambavyo kidunia ya kawaida, yani vitu ambavyo huwezi kufundishwa kanisani,
Naam.
Wala shuleni.
huwezi shuleni wala mtaani, Hakuna mtu atakwambia.
Na wala si uchawi.
Uchawi upo. Uchawi sio uchawi huo unaojua wewe. Kuna two different of magic. Kuna black magic, alafu kuna white magic.
Naam.
White magic ndizo ambazo wanatumia wachungaji, ndizo wanazotumia naweza nikasema mahila, ndizo wanazotumia waganga wengine, lakini kuna waganga baadhi wanatumia pia black. Black magic ni zile ambazo wanasema Billy anaenda kwa mganga wa kienyeji, akifika pale mganga anamwambia labda kalale na mama au ka toa sacrifice ya mtu sijui fanyaje, au silale kitandani, Shika jini huyu, kuwa mchafu, fanya.
Ama shika jini huyu.
Lakini white magic ni different. Ni kitu tofauti, ni kitu ambacho unaweza ukawa unafanya vitu normal, labda ng'ombe, ngamia, vitu hivyo, yani normal ambavyo haumzuru mtu.
Naam.
Zaidi zaidi wewe labda sharti lako ni kusaidia yatima na wajane. Sasa sio huko unaenda unaambiwa ili uwe forex unatakiwa utoe simu tu.
Hilo nalo neno.
Ndio ufanikiwe.
Ndio ufanikiwe. Sasa sim tu tena na mafanikio inakuwaje?
Wewe chief wewe.
Au unafika unaambiwa uwe naked. Sasa what is that mean?
Maanake huwa wanasema lazima ufanye jambo la kuaibika ndio utoboe. Sio?
Hakuna, sio. Ila lazima upitie moment ngumu kwa ajili ya knowledge yako kujifunza. Kwa sababu watu wengi wamekuwa wakidanganywa kwamba ukifika ukiwa na mafanikio huku juu ndo una relax. No, ndo problems zinaanza.
Yafaa upambane zaidi.
Ndio maana unaona mi nafaa kuwa na walinzi wa bunduki nyumbani kwangu, mbwa, sijui fence yenye nini. Yani ile lote ni kwa sababu ya mafanikio yanakuhitaji wewe yani kwa sababu watu wote wanachokitafuta kiko kwako. Ina maana wewe ulitafuta pesa, lakini watu wanaanza kuweka wewe ndo target. Kwa hiyo mafanikio pia yana mambo mengi. Familia yako ndo inaanza kuumwa, ndugu zako ndo wanaanza kukuletea mazingzong.
Naam.
Yani hapo ndo vitu vinaanza sasa kuchemka. Ukiwa na pesa.
Kaka, unaamini kuna hasad?
Hasad. Hasad zipo, lakini sio kwa mtu kama mimi.
Okay. Kivipi?
Yeah, mimi mtu akiniletea hasad hawezi haziwezi kunifikia kwa sababu ni mtu ambaye tayari ninajua nini nafanya.
Akatoboa. Okay.
Unajua ukishajua nini unafanya ni ngumu sana Mtu mwingine kukutoa kwenye lile lengo, hata akikuletea ushirikina, akikuletea vijicho, akikuletea nini, si umeelewa Bili? Kwa hiyo mimi binafsi najua mjaniuliza hili swali, ila mimi natoka hapa leo naenda Tanzania kwenda kupiga kura.
Hapo kwenye kura kuna rais wa mabunge yote duniani, Mama Tulia.
duniani, mama yangu anaitwa, Jina lake anaitwa rais wa mabunge yote duniani, IPU.
Ndio.
Si umeelewa? Mbunge wa jimbo la Uyole.
Ndio.
Mimi nimempa mbunge kwa sababu hata angeletwa nani asingeshindana naye, kwa sababu mama yetu amefanya vitu vingi sana Mbeya. Lakini pia ukiachana na hilo, nampa uspika wa bunge. Yaani hizi zote ni zake.
Ndio.
Si unaelewa?
Swali langu lilikuwa hili.
Lakini ni mbobezi mkuu wa mambo ya nini? Yaani sio siasa. Tutoe kwenye nini? Mwanasheria. Yaani yani ana vyeo vingi.
Mwanasheria.
Amebobea.
Yeye amebobea. Yaani yuko vizuri.
Nilikuwa nataka kujua kabisa.
Anaitwa
Ackson, Tulia Ackson.
Ackson Tulia.
Tulia Ackson.
Naam.
Uhusiano wako na yeye mkoje? Manake unamzungumzia sana na unamchukulia in high regard.
Okay, mimi namchukulia kama ni mama, lakini mimi namchukulia kama ni role model wangu kwenye siasa, lakini pia kwenye jamii. Ni mama ambaye ana nani yake inaitwa Tulia Trust. Anawajengea watu nyumba. Hakuna mtu ambaye ni mbunge au ni speaker akawa anafanya hizi mambo.
Naam. Alright.
Kajenga nyumba nyingi za watu ambao hawana makazi. Umeelewa?
Ndio.
Bima, amegawa bima nyingi bure kwa watu wale wa vikongwe na nini.
Naam.
Lakini pia amesaidia sana vijana wa wale bodaboda, kuwapa boda, bajaji kwa ajili ya kujihangaikia, kuwapa mitaji wa mama wanaofanya biashara ndogo ndogo.
Ndio.
Tunahitaji viongozi wa design hii.
Alright.
Si umeelewa vizuri?
So siasa yake inakuvutia.
Exactly, kwa sababu sio mtu ambaye atakaa ataongea sana.
Lakini anatenda sana.
Umsikii, lakini unaona matendo Exactly.
Ana mapenzi na watu wake. Alright.
Kwa mfano kama watu wa Uyole wangemkosa, sidhani kama kuna mtu ambaye angeenda kufanya vitu ambavyo Tulia anaenda kuvifanya. Kwa hiyo mimi nafika Tanzania naenda kutiki kwa Tulia, naenda kutiki kwa mamangu Samia.
Pigo tena zaidi bwana. Kabla utoke bwana, nataka kuuliza swali moja tu, kitu ambacho maishani mwako bwana hujaisahau.
Mimi
Tulia.
Hii si ya kusahau.
Atenene.
Hii si ya kusahau.
Kareke.
Hii si ya kusahau.
Chief Godlove, ni nini ambaye kishaitokea maishani mwako ambacho paka leo hujaisahau?
Aha, hicho kipindi cha Hustles nimewahi kuwa na mwanamke. Huyo mwanamke wangu alikuwaga ni ana pesa kuliko mimi. Kwa hiyo mimi nilikuwa sina sehemu ya kukaa, naishi kwake, yuko vizuri.
Naam.
Sasa nilikuwa na rafiki yangu, mwanamke akaanza kunisumbua, mara niambia atanitimua, mara si nini, mazingizo kibao.
Naam.
Sasa nilikuwa na rafiki yangu wa mkono kama huyo blaza hapo. Tukashauriana tuende kwa mganga.
Mkafika.
Tumefika kwa mganga, mganga alikuwa bibi, afu ni mwanangu kinoma mpaka leo hii. Yule bibi akaniambia usiwe na shida, nitajie majina yake matatu. Akachukua unga wake pale na karatasi akachora, akafanya manyanga yake pale, akatuletea picha ya yule mwanamke. Pap,
ukaiona.
Alivyoleta nikasema hapa kazi tunayo.
Hapa ndipo.
Nikamwambia tunafanyaje sasa bibi? Huyu mwanamke ananiletea muda wote, ananifanya mapigo yangu ya moyo yanaenda mbio kwa sababu sina kwa kukaa hapa.
Una amani.
Sina amani kwa sababu
yeye ndio.
Sasa yule rafiki yangu tukagombana na mwanamke wangu. Mwanamke alikuwa anatamani kunifukuza lakini hawezi kwa sababu si nishampini, nishampa malimbwata.
ushafanya mambo,
Rafiki yangu akanigeuka akaenda kumpa story yule mwanamke kwamba tulienda kwa mganga. Mganga mwenyewe yupo Kinondoni sehemu fulani. Wakambeba yule mwanamke Yule bibi anashangaa.
wakampeleka kule.
Yani tumefanya tena unamle yule mimi sio rafiki yangu. Rafiki yangu ni huyu ambaye tulimloga. Kwa hiyo mnatakiwa mumtengue. Si unaelewa?
Ilibidi mganga akamtengua.
Akatoka akaenda pembeni akanipigia simu akasema niliwahi kukataza kuhusu rafiki yako ingawa yeye ndo alikuleta kwangu. Lakini huyu sio mtu sahihi, nilikwambia sio mtu sahihi kwako.
Mkorofi.
Kamleta huyu mwanamke hapa baada ya kuona wewe amekutimua ili usirudi, kwa sababu mwanamke anaonekana anakuongelea ongelea muda mwingi. Kwa hiyo amemleta ili nimfungue, nifanyaje? Nikamwambia bibi haina shida, wewe mfungue tu, mimi nimeheal.
Sawa.
Sawa, nitaendelea na maisha yangu. Umeelewa? Lakini yule bibi akaniambia kuna fimbo ya babu yako iliachwa nyumbani, unatakiwa uitafute. Si umeelewa?
Baada ya hapo sikuwahi kuwa na mahusiano naye wala kukutana naye tena.
Uliheal.
Huyo mwanamke na huyo bibi hatujai kuonana. Lakini toka pale mwanamke akanimind, akaniblock, hatujai kuongea tena. Si mnaelewa? Kwa hiyo ni swala ambalo nalikumbuka kuhusiana na marafiki.
Noma sana ni.
Kwa hiyo hiyo imenifanya mimi kutokuwa na marafiki, kutokuwa na washikaji, kutokuwa na watu kwamba eti hao ni watu wangu. Mimi ni mtu ambaye tunakutana, ukini disappoint ndo unakuwa tayari huko kwenye lengo langu kwamba okay, nishategemea. Kwa hiyo mimi hakuna Exactly.
Hauna expectations zozote.
Sina expectation kwa mtu. Kwa hiyo ikitokea the moment mtu kani disappoint, si disappointed.
Inakula kwake.
Exactly, kwa sababu tayari nishaiwaamini watu wakani disappoint.
Okay.
Wow. E bwana Chifu, shukran sana kufika studio za Radio 47.
Asante. Na Tanzania tunawasikiliza sana.
Take home. Asante. Take home. Mwanamume, oa mke anayekupenda wewe na sio
Na sio vice versa.
Sio unayempenda.
vice versa.
Kwa sababu
Maanake ndugu yangu Billy, ikifika wakati show imeisha tu hapa, hata hatujacheza top of the hour, yuko museum ameenda kuona mke wake. Huyu bwana.
Wacheza na mwanamke wa Tanga eh. Wacheza na mtoto wa Kitanga.
Mtoto wa Tanga. Sasa Tanga si unajua kuna hizi.
Ningekupa mkono lakini rudi nao Tanzania.
Tanga kuna hizi.
Yaani
Kwa hiyo Billy, wewe kama umependa, jua kabisa kuna namna.
Alafu pia, alafu mwambie.
Amecheza.
Lakini nitakupa kakitu tatapika.
Alafu angalia, mwambie kama kapenda yeye kuomoka sahau. Hawezi kuwa bilionea.
Hawezi. Kwa sababu uko kazini unashindwa kuperform vizuri, unamwaga wife.
Unamkumbuka yeye tu.
Muda wote unaangalia saa.
Itafika saa ngapi nirudi kule?
Nirudi.
Pozo pozo.
Wife kanipigia mapochopocho kule nyumbani.
Nenda nikapige.
Mfano sasa hivi Pipi kapika msosi anasema Billy na Mbaruku twende wote mkale.
Au sio?
Sasa mwambie kabisa wife kwamba tenda nitakula kidogo kwa Pipi ndo nitarudi.
Ndo
Hii nimewaombea ruhusa. Hii nimewaombea ruhusa.
Oe, Pozo, umesikia chifu amesema mwenyewe, kwa hivyo nitachelewa leo mke wangu.
Alafu kwa wale watu ambao walikuwa wanajiuliza Billy anamuogopea nini mkewe? Mkewe ana black belt karate.